Mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Ahly kutamatika na wekundu wa Msimbazi akipoteza kwa bao 1-0 kwenye uwanja wa nyumbani, Ahly akipata pointi kwenye uwanja wa ugenini, anarejea Misri akiwa na ushindi. Afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe baada ya mchezo kutamatika anasema usikute ule moshi wa jana walikuwa wanapika magimbi, nyie mkajua wanajiandaa na mechi. Kumbuka jana kuna video ilikuwa inaonyesha kwamba kuna kitu kinawashwa usiku kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Ndicho hiki anachokisema Ali Kamwe ya kwamba usikute ule moshi wa jana walikuwa wanapika magimbi, nyie mkajua wanajiandaa na mechi. Tumefurahi tena tumefurahi sana, anasema afisa habari wa Young Africans baada ya Simba Sports Club kupoteza kwa bao 1-0. Kumbuka awali kwenye hamasa zao walisema ya kwamba hawatashangilia bao la kwanza, hawatashangilia bao la pili, watakwenda kushangilia kwenye bao la tatu, lakini sivyo bahati, wamesubiri sana dakika zote 90 kwenye uwanja Benjamin Mkapa, bali wameibuka Waarabu na baruti zao kushangilia bao moja ambalo limewafanya waondoke na ushindi. Walishuka na kila kitu kutoka Misri, wanaondoka na ushindi. Ndiyo matokeo ambayo Marcel Koller alisema huu unakuwa ni ushindi mwingine kwa Ahly kuupata katika siku za hivi karibuni, akimfunga Simba Sports Club. Hii yote imechangiwa na Simba Sports Club kutokutumia nafasi nyingi ambazo wametengeneza na wamezipoteza. Top quality performance ya wachezaji wa Ahly imewafanya Simba Sports Club waonekane kama watoto wadogo wanaojifunza kucheza mpira. Wachezaji wanashindwa kuconvert nafasi nyingi ambazo wamezitengeneza ili waweze kupata matokeo ambayo yanakwenda kuwa positive kwao, basi wanajipa kazi, na huu ni mlima mwingine wa kwenda kupanda kule Misri, kwa sababu wanahitaji kupata matokeo yasiyo chini ya magoli 2-0 ardhi ya ugenini ili kuweza kumuondosha Ahly kwenye hatua hii ya robo fainali. Lakini wengi wanasema kama Ahly angecheza na timu ambayo ina safu ya ushambuliaji yenye makali zaidi, basi leo Ahly walikuwa na kura zaidi ya chuma 4 pale Benjamin Mkapa. Isivyo bahati, wekundu wa Msimbazi wamepoteza kwa bao 1-0. Nini maoni yako? Asante na